Mimi hapa ni mtiania kata ya Olorien na nataka niwaombe wana Olorien kitu kimoja. Natambua kwamba kata ya Olorien tuna matatizo mengi sana, japo nitayazungumzia machache kwa ajili ya muda tuliyepewa. Cha kwanza, naomba nizungumzie suala la barabara. Olorien tuna tatizo la barabara, hilo linaeleweka. Sehemu yoyote ndani ya kata ya Olorien hatuna barabara. La pili, kata ya Olorien tuna matatizo ya maji. Maji yanapatikana mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki tatu. Naombeni niwahakikishie, naenda kuyatatua hayo matatizo kama mtanikubalia na kama mtanipa ridhaa ya kuwa diwani wenu. La tatu, naomba wana Olorien niwaambie, Olorien ni kata ambayo hatuna kitu chochote kinachoweza kikatuletea maendeleo ndani ya kata yetu. Hatuna mradi wa aina yoyote. Nataka niwahakikishie, mimi kijana, mimi kama mimi naenda kutafuta maendeleo ya kata yetu. Naombeni mnitume kijana wenu, mimi nitakwenda kufanya mambo hayo na yatakaa katika njia iliyonyooka. Naombeni mniamini, naombeni mnitume. Mimi ninahakikisha Olorien nitakwenda kuwasaidia na nitakwenda kuisimamisha Olorien. CCM oye! Sina mengi ya kuyasema, ni hayo tu, na naamini ya kwamba Olorien tuna wadhamini wengi, tuna sheli nyingi, tuna matajiri wengi ambao tukiwafuata watatusaidia na watatuwezesha, na tunaamini kwamba chama chetu kwa kupitia uongozi wa Mama Samia, hakika na wahakikishia tukienda kulia na kulalamika tutasaidika. CCM oye! Sina mengi zaidi ya hayo. Naombeni kama kuna swali, karibuni.
La ulinzi. Kumekuwa na wimbi au kundi la vijana linazunguka usiku na mapanga kukaba wamama wanaotoka masokoni, kukaba raia. Ukiwa kama Mtanzania wetu, ili tukuamini, tukupe kura yetu, utatusaidiaje kuhusu hili swala?
Naomba nikujibu swali lako ya kwamba nitahakikisha ya kwamba tutashirikiana na ulinzi shirikishi ya kata ya Olorien, kwa sababu kata ina askari na kuna migambo, na wahakikishia ya kwamba tutahakikisha tunakwenda kutokomeza hilo swala linaloendelea, halitoendelea, na ndipo nitakapokuwa diwani wa kata hii ndio mwisho wa hilo tatizo.
Swali la pili.
Niko hapa mheshimiwa. Napenda kuniita Orung'alang. Maana yake ni mtu wa mkazi wa hapa hapa kata ya Olorien. Nami swali langu kwa mtiania moja kwa moja, ametuambia kwamba anafahamu hakika matatizo ndani ya kata hii ya Olorien, ya kwamba barabara ni mbovu. Sasa swali langu, aliwahi kufanya jambo gani kabla hajatia nia kutaka kugombea nafasi ya udiwani? Isije ikawa ni tamaa tu ya kutaka nafasi ya udiwani. Asante sana.
Sio swali.
Vijana hapa, hapa vijana hapa, hapa vijana hapa.
Olorien safi, Wamasiwa safi, vijana safi, kina mama safi, wazee safi. Wana Olorien, naombeni kura zenu na hakikisha nitawatumikia vyema. Kijana mimi mtanituma sehemu yoyote nitakimbia. Asanteni sana.
Naomba kakae.